Kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki ametoa tathmini ya mchezo ambao ulipigwa Jumamosi iliyopita hapa nyumbani Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya wapinzani wao wa bingwa wa PSL kwa Madiba. Hapa nawazungumzia Mamelod Sundowns. Kiungo huyo ametoa tathmini dakika 90. Yeye mwenyewe anakuambia sio dakika 90, ni dakika 180 kuweza kuwazuia wababe hao na vigogo wao nchini Afrika ya Kusini. Ni tathmini gani hizo kiungo Yanga Stephane Aziz Ki ameweza kuzitoa na ameweza kuzungumza nasi kama Voice Kitaa TV. Kaa karibu na Voice Kitaa ili kuweza kujua tathmini ya mchezo ulivyokuwa. Hii ni Voice Kitaa TV, sehemu ambapo unapata updates zote za kimichezo pamoja na burudani. Kama tayari umesha subscribe na kuruhusu kupata updates zote ambazo tunakuwa tunaziachia humu ndani, asante na heshima nyingi sana ziende kwako. Kama bado na unatamani kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na wewe uweze kufaidi uhondo huu wa kimichezo, uhondo huu wa kiburudani humu ndani, hujachelewa. Chini kidogo ya video hii kulia mwa simu yako kuna neno ambalo limeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, bonyeza hilo neno, then itakuja alama ya kengele ambayo pia yenyewe utaibonyeza ili kukuruhusu wewe kuachia updates zote ambazo tunaziachia humu ndani, kama ya kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki kutoa tathmini ya mchezo huo. Sasa akizungumza na Voice Kitaa TV leo, Stephane Aziz Ki amesema mbinu nzuri za benchi la ufundi chini ya kocha Miguel Gamondi na wao kama wachezaji zilifanya kazi kwa dakika 180, sio 90 kama wengi wanavyozungumza, kutokana na namna walivyojituma na kupambana kwenye mchezo dhidi ya wapinzani wao Mamelod Sundowns. Nikinukuu baadhi ya maneno ambayo tumepata kuzungumza naye kiungo huyo Stephane Aziz Ki anasema kwamba naanza kunukuu, watu wamekuwa wakizungumza kuwa tulikuwa uwanja wa nyumbani lakini hatukuweza kutumia na malengo ya kufunga. Sio kweli. Mbinu yetu licha ya kutokamilika mpira tulifanikiwa, kwani hata aliyemiliki mpira kwa asilimia kubwa hakuweza kutengeneza mashambulizi yote ya kutisha. Mwisho kunukuu. Aziz Ki amesema mchezo uliopita umewapa mpango wa namna gani watafanya ili kuweza kujihakikishia nafasi ya hatua ya nusu fainali. Wana imani kubwa ya kufanya vizuri, kwani matokeo ya nyumbani yanawapa nguvu, matokeo ya kutoka bila kufungana. Nikinukuu anasema kwamba kutopata matokeo nyumbani na kutoruhusu bao nyumbani ni mpango mzuri ambao unatupa imani kuwa tukitumia vyema nafasi ugenini tutaweza tutakuwa na tuna uhakika wa kuvuka hatua inayofuata hata kwa kupata matokeo dakika za mapema sana. Anasema ni hasa zaidi kupata matokeo dakika za mapema ili kuweza kurusha karata katika hatua ya nusu fainali. Nikiendelea kunukuu, anasema pia ugumu upo, kwani mpinzani naye atajipanga kuhakikisha uwanja wake wa nyumbani hafanyi makosa kama nasi tulivyofanya hivyo. Mbinu bado zitaendelea kuamua nani atinge hatua inayofuata. Stephane Aziz Ki licha ya mbinu za kocha Gamondi, wao pia kama wachezaji watafanya kila linalowezekana ili kuweza kuhakikisha wanafika lengo la kutinga hatua ya nusu fainali. Hiyo ni tathmini yake yeye kama kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki anakuambia kwamba kama waliweza kutoka sare katika uwanja wa nyumbani, basi wanaweza kwenda kutafuta ushindi dakika za mapema, dakika za kwanza kwanza wakiwa kule nchini kwa Madiba kwa wababe wa PSL Mamelod Sundowns. Mchezo uliopita Stephane Aziz Ki alionyesha kiwango kizuri sana akiwa hapa nyumbani. Akiwa ugenini hatujajua ataenda kuonyesha nini, lakini yeye anakuambia kwamba karata yao tayari washairusha kwenda hatua ya nusu fainali. Wewe kama shabiki wa Yanga Kutokana na maneno haya ya Stephane Aziz Ki, je, ataweza kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali? Tumeona pia kama rais wa heshima wa Yanga Engineer Hersi Said amesema wana uhakika wa kwenda nusu fainali, lakini pia kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki na amesema pia kwenda nusu fainali kwao ni lazima waende kutokana na karata tayari wameshazichanga. Sijajua kocha benchi la ufundi kocha Miguel Gamondi atakuja na mbinu za aina gani. Tunamjua ni master mbinu kwa hapa nyumbani, aliweza kuwamiliki vizuri kwa kuja na mfumo wake wa 5-3-2 huku akicheza na mabeki watatu. Hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, lakini pia na wengine ambao waliweza kutumika katika kuwazuia Mamelodi. Eneo la katikati lilishikwa vizuri na Jonas Mkude. Wababe wa PSL wenyewe hawatotaka kuanza mchezo huo kwa kujidefense kwa sababu wanataka matokeo na wenyewe pia watakuwa wanataka kupishana nao kupeleka mashambulizi ili na wenyewe kwenda hatua ya nusu fainali. Karata yako unarusha kwa nani? Kwa Yanga kwenda kupishana na Mamelodi Sundowns uwanjani. Je, italeta athari gani katika safu ya ulinzi wa Yanga? Niachie comment yako, let me know kwenye kurasa yetu pia wa Instagram wa Voice Kitaa. Tuachie comment yako pale, lakini pia hapa pia tuachie comment yako kwa kujua kwamba Yanga itawezaje kuvuka hatua robo finali na kwenda hatua ya nusu finali. Asante sana kwa wewe ambao umenisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Usisahau ku like, comment na kushare ili familia izidi kuwa kubwa zaidi. Asante.